Kuzitimiliza na kuzitenda, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, bali mimi nawaambia kila mtu amtazamaye nduguye kwa hasira, kila mtu amtazamaye ndugu yake kwa hasira itampasa hukumu, na mtu akimfialia ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako madhabahuni uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe litupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia imenenwa, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, msiape kabisa, wala kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi ukaufanya unywele mmoja ukawa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu na wewe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuyazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Lakini mtu akupigia shavu la kuume, mgeuzie na la pili. Atakaye kulazimisha na kuitoa kanzu yako, mwachie na joo pia. Atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, na atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu,